Welcome to our channel. In this channel we deal with Kiswahili language. You get Kiswahili content here. In our last two lessons we have been dealing with the origin of Kiswahili. We have dealt with two first theories that explain the origin of Kiswahili, and now we are dealing with the third one. If you are new here, we request you to subscribe to this channel so that you will be able to watch our content and get Kiswahili content. This third theory stated that Kiswahili is one of African Bantu language which originated from Africa. They say that Kiswahili is just like any other African language. It is similar to Kikuyu of Kenya, Kiyao of Tanzania, and Kimeru in Kenya, and many other languages that you will find in Africa and most likely in East African countries. Kwa Kiswahili tunasema kwamba nadharia hii ya tatu husema kwamba lugha ya Kiswahili ni mojawapo ya lugha ambazo ni za Kiafrika, hasa lugha ya Kibantu. Wanasema kwamba lugha hii ya Kiswahili inafanana kwa karibu sana na lugha kama vile Kikuyu. Hiyo lugha utaipata katika nchi ya Kenya. Pia wanasema inafanana sana na lugha ya Kiyao, hiyo utaipata Tanzania. Utapata pia lugha ya Kinyamwezi, utapata ile lugha inafanana sana na ile lugha ya Kiswahili. Wanasema kwamba lugha hii haikutoka nchi za nje, haikutoka Uarabuni, wala sio mchanganyiko wa lugha za Kiafrika na Kibantu na lugha za kigeni, bali ni lugha ambayo imetoka katika bara la Afrika, hasa katika nchi za Afrika Mashariki. Wanaendelea kusema kwamba just like any other language, Kiswahili has borrowed many ones, but that one does not make it a foreign language. You realize that in languages, borrowing of ones is common to every language. English has borrowed many ones from other languages, Kiswahili the same, and many other languages. They usually borrow from other languages. There is no language that is independent that it can have the ones that they are originally that belongs to that language. Every language has borrowed many ones, and just like any other language, Kiswahili has borrowed ones. The ones were borrowed through interaction between the foreigners and the Bantu people who are living in the East African coast. And some ones, you realize that even today, they are used in Kiswahili. The borrowing of the ones was done through interactions between people in East African coast and foreign people who visited East African coast. Some of the languages which Kiswahili has borrowed many ones include Arabic language, English language through the method that is called utohozi, where they make the Kiswahili, the English one to have the Kiswahili format. The other language that Kiswahili has borrowed is Roman language, Hindi language, and so many other languages. Na kwa Kiswahili tunajaribu kusema kwamba Kiswahili kama lugha nyinginezo imeomba maneno mengi kutoka kwa lugha zingine.
Kusema kwamba maneno mengi ambayo hayana asili ya Kiswahili utayapata katika ile lugha, ni kwa sababu hamna lugha ambayo inajitosheleza. Lugha zote huomba maneno. Hamna lugha ambayo inaweza ikajisimamia kusema kwamba ina maneno ya kutosha na kwa hivyo haihitaji kuomba maneno kutoka kwa lugha nyingine yoyote ile. Hata lugha Kimombo ama Kiingereza imeomba maneno kutoka kwa lugha nyinginezo. Kwa hivyo tunasema kwamba maneno haya yaliweza kujumuishwa katika lugha ya Kiswahili kupitia mazungumzo kati ya Wabantu katika eneo la bara la Afrika Mashariki. Yale maneno yaliombwa kupitia mazungumzo wakati ambapo walikuwa wanafanya biashara. Wengine ambao walichangia sana katika ile lugha ya Kiafrika ni maneno ya kutoka lugha ya Kiarabu, Kiajemi na lugha nyinginezo. Kwa hivyo wageni kutoka nchi zingine katika shughuli za kibiashara na Injili waliweza kuleta maneno mapya katika lugha ya Kiswahili. We request you to subscribe to this channel and we thank you for watching this video.